Raila. Patia Magufuli yako hapo kweli? Patia yeye simu bana. Magufuli. Habari mzee? Unajua huko Tanzania maajabu imetokea, huyu mama anaitwa Samia Suluhu anataka apigiwe kura na hakuna opposition. Yeye peke yake ndio wako kwa debe. Sasa wewe ulichagua deputy aina gani bwana? Hata hana demokrasia, hata hajui umuhimu wa wananchi katika nchi ya Jamhuri ya Tanzania. Haukujua kama alikuwa na roho mbaya. Sasa hii Tanzania iko uchaguzi na hatujui kama atapigiwa kura namna gani. Sisi tunaona kama ni sherehe tu, si hata si election.
Whoa, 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 hey, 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 hey.
Ai, kutetea Wakenya. Yaani Wakenya, kwani Wakenya nini inawasumbuanga Wakenya? Sababu nyinyi kuwatetea ni ngumu. Sasa imagine, si leo ndio kulikuwa Tanzania wana vote. Leo ndio kulikuwa na voting Tanzania. Na sasa sababu the current president amekataa opponent wakue kwa ballot box. Kukatokea mgomo huko. Now, can you imagine that ile namba kubwa ya wale ambao wanaandamana ni Wakenya? Now the most interesting part is Wakenya wametokea kwa street. Alafu wanasema kwamba ati hao askari wa Tanzania hawana tear gas. So should wawaue ama wafanye nini? So Wakenya mlifika Tanzania saa ngapi? Mlifika Tanzania aje? Na mlienda Tanzania kufanya nini? Nyinyi kuwatetea ni ngumu. Wakenya kuwatetea ni ngumu sana. Ati Mkenya ametoka Kenya, akavuka boda, ameenda kwa maandamano ya Tanzania. Nyinyi Wakenya, nyinyi kuwatetea. Alafu sasa wana demand tear gas. Nyinyi kuwatetea ni ngumu, hapana. Anyi rudini, rudini, rudini kwenu, tokeni huko bana. Tokeni, si mlifukuzwa huko na Suluhu. Si mmesahau mlifukuzwa Tanzania. Tokeni huko.
Ukisafiri kutoka Nairobi kuja Arusha ni dunia mbili tofauti. Kati ya Nairobi mpaka Namanga na Namanga mpaka Arusha. Ukitoka Nairobi mpaka Namanga, alama unazoona barabarani, mabango nini, business, uchumi, nini, watu wako kazini. Kama ni mashamba ni mashamba kweli. Ukitoka Namanga, ukitoka ile barrier ya nani ya nani ya immigration, ya customs, ukiingia hivi mama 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 mama, picha njia nzima ni mama. Nyie hamna biashara yoyote ya kiuchumi. Biashara yenu ya matangazo ni ya mama.
Si ndio anaongoza hayo nani mapambano ya kiuchumi?
Kwani Kenya hakuna anayeongoza mapambano? Nyie ni nchi ya aina gani? Hii ni nchi ya aina gani?
The Kenyan Army, I repeat again, the Kenyan Army. I hope munaona vitu zenye zinaendelea Tanzania. Tanzanians were protesting na polisi wa Tanzania wakaanza kupiga watu, wakaanza kuvuruga watu. The Tanzanian Army imetoka imekuja to the streets kufukuza polisi from the streets and to protect the citizens of their country, because nchi ni kubwa kuliko an individual. The Kenyan Army, I hope you are learning something. Nyinyi munatokanga huko, munakuja, munapiga watu, muna protect mtu mmoja na munaumiza watu wengi. I hope you are learning something from that. Kenyan Army, I repeat again, I hope you are seeing how the Tanzanian Army is protecting the lives of Tanzanians. A country is bigger than one individual. Kenyan Army, I hope munaona hiyo. Na iwafikie. We need protection when it comes kwa vitu kama hizo.
This is crazy. Now, the Boda Boda riders in Arusha town have joined the protest. How often do you listen to anything like that? And by the way, hawa wamejoin saizi majioni, wametokea karibu wote saizi majioni in a protest. And I can tell you, the reason as to why this protest might be one of the largest protests that we have ever seen in East Africa is because, one, the population in Tanzania is big. It's a big one. And then number two, they haven't really gone to this gist of killing any youths, because I think they were told, I think they were given instructions. Listen, don't do it. Don't kill any, because it is going to bring anger even after that maandamano. Unajua kitu yenye inafanyaga watu wanakuwa na anger ni wengine waliuliwa before na hata hawashughulikiwi, so inaleta anger. Ni kama Samia Suluhu also was tactical with the orders that she had given. Let's see how it goes.
Watanzania wame make history. Kitu tutawaambia kama Wakenya, hatutakubali Watanzania watushinde. So Tanzania kama watamanage kutoa huyu Samia Suluhu, itabidi pia Kenya turudi class. Tuone ile maandamano tulifanya ni kama hatukumaliza. So today mimi naweza pigia Watanzania makofi. They have tried something that they have never done. Na wanajeshi pia nimeona wameungana na wananchi. Hivyo ndio inafaa ikue. So ile kitu nataka, Suluhu hajakuwa na opponent. Suluhu amekuwa aki vie against herself. Nimeona ameweka mama watatu hapo mbele, akae nyuma yao ndio akuja apige kura. Kituo rais anakuja kupiga kura, watu ni 6. So leo watu wote Tanzania ambao wamepiga kura ni watu 69 wenye tumehesabu. Wengine wote hakuna. Na hao 69, watu karibu 60 ni polisi ama wanajeshi wale ambao wako kwa Samia. So Tanzania haijapiga kura. Leo ilikuwa ni siku ya maandamano na bado inaendelea. So tunataka Samia siku zake zimeisha. Na Samia ameonyesha mfano mbaya sana kwa Afrika. Na inamaanisha nchi za Afrika zitakuwa zinaogopa kuweka mwanamke kama president, kwa sababu hakuna venye unaweza patiwa nchi kama mwanamke. In fact, Samia kupigiwa kura, Samia alipatiwa. Badala ya jiredeem, yeye kazi yake ni kushika wanaume, anaweka ndani, anaua, anashika vijana. So Samia amefanya hakuna nchi ya Afrika itakuwa inaamini uongozi wa mwanamke, na hiyo ni kitu mbaya kabisa. So Tanzania, big up. Hivyo hivyo, kaende kaende, mkilemewa mnatukujia. Wakenya tuko tayari kuwasaidia. Tutakuwa tunavuka tu boda polepole, tunaingia tunaingia mpaka tunajaa.
Yourself.